Na Yesu kama ako na baba pia yeye ni
Yesu si baba.
si baba, lakini tunamwamini kwa jina la baba ya
Hapana, tunamwamini kama mtume.
kama mtume. Na Muhammad mnamwamini kama mtu.
Kama mtume.
Sasa kati ya Waislamu na Wakristo ni dini gani iliyotangulia?
Ni dini gani iliyo? Ngoja kidogo tu, kidogo. Nafikiri Waislamu mshaanza kunielewa. Hapa kuna kasumba fulani. Aidha nabii ni Mungu au baba yake ndiye Mungu. Ndio maana naulizwa kama niliumbwa na Muhammad.
Wewe baba, hakuna shida, wewe baki na Uislamu, sali. Hata enda Amerika, jenga msikiti, utapatiwa, jengeni msikiti. Mashallah, Waislamu ni wengi, lakini wale watoto ndio target, na wamepatikana na wameenda. Tuko na historia tunajua.
Ikiacha kunyesha nitakuja hapa hapa nikuwe Mwislamu juu sina baba ama mama na sina mtu wa kutegemea, au naenda makanisani tu na tu, nakaa tu huku mtaani nafanya venye nataka, au saa zingine najiuza nipate riziki ya kulala.
Naam, ndio. Ehe, asante. Naam, ndio, ndio. Naam, ndio. Subhanallah. Sasa umeamua kuacha hiyo.
Swali ni mingi. Ndio.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Nasema unamwamini Muhammad, si ndio?
Naamini Muhammad, naamini Yesu, naamini manabii wote na pia naamini Mwenyezi Mungu.
Sasa Yesu alitumwa na baba yake. Sikiza, huyu Muhammad alitumwa na nani?
Yesu alitumwa na Mungu na Muhammad alitumwa na Mungu.
Ambaye ni baba yake. Haya, huyo Mungu wa Muhammad ndio baba wa Yesu ama Muhammad ako na baba yake tofauti?
Wewe usichanganye. Unajua tatizo lako?
Mimi nimeuliza swali, wewe hujaisema ati Yesu, baba wa Yesu ndiye alituma Muhammad, haujasema, si ndio?
Hapana.
Sasa baba wa Muhammad ndio nani?
Baba Muhammad ni nani? Anaitwa nani?
Sasa si wewe ndio nataka wewe uniambie.
Sasa sikiza,
Sasa wewe
ngoja kidogo, ndugu yangu, unajua mimi nakuelewa sana na huko unakokwenda najua pe unaenda, lakini kwanza nataka tuweke kitu kimoja sawa.
ngoja kwanza.
Unajua unaposema baba ya Yesu alimtuma Yesu, baba ya Yesu ni nani?
Mimi nimekuuliza swali, sikiza kwanza.
Ngoja kwanza. Kwa ajili
Mimi nimekuuliza swali, umeshindwa kunijibu na niulize.
Sijashindwa.
Mbona ujibu? Sasa sikiza, wacha nikupe mfano.
Sasa mimi najua Yesu hana baba.
Wewe una watoto
Mimi ninao.
Si unaitwa baba? Baba wa Muhammad ndio nani? Ama wewe ndio baba wa Muhammad?
Hapana.
Sasa Muhammad hana baba.
Muhammad ako na baba.
Sasa huyo baba ndio nani sasa?
Baba yake hana.
Huyu baba ya Muhammad anaitwa Abdullahi.
Ngoja wewe msomaji, unakuwa na haraka kwa sababu ndugu yetu ana fikra kama vile Yesu anaamini baba yake ni Mungu. Kwa hivyo Mungu wa Waislamu ndo baba ya Muhammad. Ndio maana siendi hivyo. Msomaji usiwe na haraka. Sasa lazima tutoe hii kasumba kwa kichwa. Au unasemaje Waislamu? Fikra hapa ni kwamba baba ya mitume ni Mungu. Kwa hivyo baba ya Yesu ni Mungu wa Kristo, baba ya Muhammad ni Mungu wa Waislamu. Hii fikra ndo najaribu kufuta.
Sasa mimi nikuuliza hivi.
Sitaki achukuliwe Mzee Abdullahi kwamba ndio nani? Ndio Mungu.
Sasa mimi nikuulize hivi.
Usione kama nakupeleka taratibu, ndugu yangu. Kwanza kabla nikujibu baba ya Muhammad ni nani, lazima ufahamu ya kwamba Yesu alikuwa hana baba. Na kama mtu atakuwa mdanganya kwamba baba ya Yesu ni Mungu, huyo mtu ni muongo. Na kati yao mitume, sio kwamba kama Muhammad ndio alikuwa mtume, lakini babake hakuwa mtume. Tuko pamoja ndugu yangu?
Endelea na kusikiza.
Na Yesu alikuwa na mama ambaye ni Mariamu, lakini hakuwa na baba. Sasa cha muhimu hapa, Mwenyezi Mungu anatuambia tuamini manabii wote. Tunamwamini Yesu na tunajua alikuwa Muislamu. Kweli au si kweli Waislamu? Tunamwamini Muhammad na tunajua alikuwa ni Muislamu. Kweli au si kweli Waislamu? Lakini si baba zao. Kama ni mababa, Abdullahi hakuwa Muislamu.
Na baba. Na Mungu ni muumba wetu sisi sote. Alimuumba Yesu kwa njia ya kimiujiza kwa tumbo la Mariamu, na amemuumba Muhammad kwa tumbo la mama yake Amina.
Umemaliza? Sasa mimi nataka nikuulize hivi swali, ndugu yangu. Unajua kwanza mimi nimekuhurumia sana, maana sijasikia point.
Okay.
Unaona eh? Mimi nimekuuliza swali rahisi, umenipikisha kona, umenipa hivi.
Nimekuelewesha tu. Wapi hujaelewa?
Sikiza kwanza. Unajua sitaki turudi nyuma. Nataka tusonge mbele.
Asante.
Wewe uliumbwa na Muhammad ama uliumbwa na nani?
Mimi niliumbwa na Mwenyezi Mungu. Sio unaona hii tatizo. Wewe ndio haijatoka.
Sikiza kwanza.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sikiza.
Ngoja kidogo tu, kidogo. Nafikiri Waislamu mshaanza kunielewa. Hapa kuna kasumba fulani. Aidha nabii ni Mungu au baba yake ndiye Mungu. Ndio maana naulizwa kama niliumbwa na Muhammad. Ndio maana siendi vile unavyotaka. Muhammad ni mwanadamu kama mimi na wewe. Lakini tofauti yangu na yeye ni kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alitumwa na Mungu. 757 Qur'an.
757 Qur'ani inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, 157 inasema hivi, inasema ambao anamfuata mtume.
Nipatie 158 hapo.
58 anasema sema, ee Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu. Mpe maiki. Qur'ani inasema kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa kina nani?
Kwa Waislamu wote, sio kwa Waislamu lakini
Kwa sisi wote. Sikiza, ni mtume wa nani?
wa kila mtu
Mtume wa nani? Aliyemtuma ni nani? Rudia andiko. Alafu niona kina Mesha wanasemaje? Mimi hapa naona hiyo shule nataka kupelekwa hii ya kuumbwa na mitume hii sijui.
Inasema sema, fundi mitambo, inasema sema, ee Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki. Ni mtume wa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenye aliniumba ni Mwenyezi Mungu,
Sijui sidhani.
Si Yesu.
lakini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nani siku alikuwa na tabia nganga anatembea.
Aya, sasa huyo Mwenyezi Mungu ndio tunataka tumujue, ndio mmoja wa baba wa Yesu na Muhammad ama ni tofauti?
Sijui wapi. Ndio utembea pale ama Abdurrahman nimemwambia mara mia. Jamani hakuna beti, tusiwe ndio unafunga vyombo.
Mpe maiki. Wacha nikujibu vile unataka sasa.
Tabidi. Hebu zima hiyo.
Ni betri imeisha hii. Somaji.
Nipo
Somaji.
gari hiyo, labda ndio tatizo kubwa hapa,
Mjibu ile design anataka.
yaani twende vile anataka.
20:17 Yohana.
20:17 kitabu cha Yohana. Aya, 20:17 Yohana,
Wacha nijibu kwa wholesale pamoja na hawa Wakristo wengine.
yaani
64:8 Isaia.
Isaia 24:8, 64:8 Isaia.
64:8. 64:8.
Aya, kitabu cha Isaia 64:8.
Unajua nikikwambia kwa maneno ya mdomo ni muumbaji, una lazima kuwe baba. Wacha nimpatie ubaba sasa.
64:8 kitabu ni cha Isaia. Inasema kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu, ndio hiyo
68:4.
68.
Unasoma 64:8.
Ni 68-4.
68:4. Msome 68:4.
Ngoja, inasema lakini sasa Bwana we
Tunaona? Oh, msomaji, kwani unahitaji miwani wewe?
yale
Hiyo maandiko kwa hapa ukikosea najua.
inasema lakini sasa Bwana, wewe ubaba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu. Na inasema sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Mpe maiki. Tunaambiwa sisi wote ni kazi ya mikono ya nani?
Ya mikono ya Mungu
Ambaye ameitwa nani?
ambaye ameitwa Yesu Kristo.
Ai. Rudia andiko. Tunaona shida yako. Nilikuwa najua tu. Wewe umeng'ang'ania ubaba ubaba, unasema Yesu ni baba. Ona wewe anatingiza kichwa. Unaandika Yesu ni baba.
Inasema lakini sasa Bwana, wewe ubaba yetu.
Mpe maiki. Yeye ni baba ya kina nani?
Yeye ni baba wa kila mtu.
Sasa mbona ulikuwa unatunyang'anya hiyo ubaba?
Sasa mimi nataka nikuulize, anasema andiko halijaisha, wacha malizie, na mimi niko na swali hapo hapo.
Ngoja, mimi nataka kumalizia. Malizia. Kwa hiyo huyu amesema ako na andiko Yesu ni baba.
Amesema kwa andiko Yesu ni baba. Sasa nataka asome hii andiko nijue huyu baba ndio baba wa Muhammad na Yesu ama ni tofauti.
Mimi nimekuonyesha we kama una lazima ya baba, Biblia inasema yeye tunamuita baba kwa ajili alituumba sisi so.
Lakini unaamini Yesu.
Ya sawa afadhali.
Yesu namwamini.
Na Yesu kama ako na baba pia yeye ni baba.
Yesu si baba.
Si baba, lakini tunamwamini kwa jina la baba ya
Hapana, tunamwamini kama mtume.
kama mtume. Na Muhammad mnamwamini kama mtu.
Kama mtume.
Sasa kati ya Waislamu na Wakristo ni dini gani iliyotangulia?
Ni dini gani iliyotangulia? Ukristo kwanza si dini.
Sikiza, mimi nimekuuliza swali.
Mpe mic. 64:2 Qur'ani. Wacha sasa nichokore. Kwa hivyo hapa nataka kuchokorwa.
64:2. Buti buti. Akimwaga mboga anamwaga ugali.
Ndio hivyo.
Wote mlale njaa.
Wakiapisha na apisha.
Haya bana, 64:2. Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Sasa ngapi time hata hakuna.
Bismillahir rahmanir rahim. Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote.
Hata time hakuna.
Unasikia Mwenyezi Mungu alituumba sisi sote.
Kuna wengine wenu ni makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Mpe mic. Nakwambiaje?
Haya, sasa kuna kundi mbili.
Kuna kundi ngapi? Moja ni
Mmoja ni Wakristo.
Rudia andiko.
Sikiza.
Kama Ukristo mnataka msio makafiri, leo mnipatie hapo andiko Ukristo dini. Mwenyezi Mungu anatuambia kundi ni ngapi?
Ni mbili.
Mko hapo Wakristo wako hapo, hata unasema wewe si Mkristo, lakini kauli zako za Kikristo. Kweli au si kweli Waislamu?
Yaani huyu anajificha kwenye shamba la ndizi.
Sasa mimi nakupatia ile ambayo Mungu ameniambia katika Qur'ani. Makundi ni ngapi?
Mawili.
Mbili. Soma.
Nairudia tena. Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba sisi sote.
Kuna wengine wenu ni makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Wengine ni makafiri Mpe mic. Kuna Waislamu na
Wakristo.
Hapo amesema nini?
Sikiza kwanza.
Hebu
Mimi nimesikiza kwanza ndugu yangu, usinibidi kwa akili timamu. Sasa mimi nataka niseme hivi. Umesema kuna makafiri Na kuna Waislamu.
na nini? Sio mimi, maandiko.
Maandiko inasema. Sasa hiyo ukafiri mmesoma Qurani peke yake. Bwana msisome Biblia.
Yuda 4.
Yuda 4:2.
1:4.
Yuda 4. Yuda huwa inaanga chapters ni verses 2. Mnasikiaga mkisema Yuda 1:4, hakuna chapter hapo, ni Yuda 4.
Inasema hivi, kuna watu waliojiingiza kwa siri. Na nitaiona Yuda kweli humu.
Yuda si jirani ya Ufunuo hapo.
Pale karibu mwisho.
Yaani hapa kuna kazi kwa Yuda. Wacha tu nilisome hilo andiko. Ama atalalamika huyu.
Anasema ati makafiri nimesoma kwa Qurani tu.
Basi Yuda hapa
Ukafiri ulianza huko.
Yuda inasema hivi. Yuda 1:4. Inasema kwa kuwa kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu
Tangu zamani waliandikiwa hukumu hii.
hii makafiri.
Mpe mic. Watu gani?
Watu wenye waliandikwa kwa hukumu ni makafiri.
Makafiri. Sasa sikiza, Qur'ani imesema kuna Waislamu na makafiri.
Na makafiri.
Biblia inasema walioandikiwa hukumu ni wakina nani?
Makafiri.
Sasa ili msio makafiri, wapi andiko ndani ya Biblia Ukristo dini?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Mimi nimesema sijui Biblia.
Bible mtatie huyo akusaidie.
Lakini mimi naongea maneno kupitia imani.
Imani.
Sasa mimi nataka niseme hivi. Wewe umesema makafiri wala sikiza.
Sio mimi. Tumesoma
Lakini hii Qurani imetaja makafiri na Biblia imetaja makafiri, lakini haujasema Wakristo makafiri.
na Biblia Haijasema Makristo wakafiri.
Imesema tu makafiri.
Sasa Qur'ani
Sasa wewe sema Wakristo makafiri ama Waislamu makafiri, usiseme tu makafiri.
Mpe mic. Mpe mic. Huyu huyu.
Mwenye viatu
Huyu. Uko na andiko wa Kristo Ukristo dini?
Hata nimesoma Biblia yote sijasikia kwamba ati Ukristo iko na dini.
Hakuna.
Ukristo hakuna dini.
Asante. Asante.
Madini ni ile tu mambo na kitambo, tabia mbaya.
Asante. Asante. Umekuja vizuri. Amesema hakuna dini Ukristo. Hebu mpatie ndugu yangu huyu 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 huku huku.
Kuna mahali ushaisikia Ukristo ni dini?
Sijasikia.
Haujaisikia. Lakini ushaisikia Uislamu ni dini?
Lakini si zote ni dini.
Si ni dini?
Zote ni dini.
Alafu andiko nimetoa imesema kuna watu aina ngapi?
Wawili. Wawili.
Waislamu
Kafiri.
na ndio nikasema ili Mkristo asiwe kafiri, mtupatie andiko.
Kafiri.
Kwa hiyo kuna Waislamu, tumesema kuna Waislamu na makafiri, ni andiko. Kweli au si kweli Waislamu? Sasa ili Mkristo asiwe kafiri, inabidi akuwe na andiko ya kumtoa katika ukafiri. Kama vile mimi na yangu ya kutoa Muislamu katika ukafiri.
So Uislamu ndio dini peke yake.
Ndio dini peke yake. Mpe mic 3:19 Qur'an.
3:19 nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Alafu shida mmekuja mmechelewa.
ni Uislamu.
Mpe mic. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Uislamu.
Ili uweze kufika kwa Mungu inahitaji uwe nani? Unasemaje ndugu yangu? Uache ukafiri leo uwe Muislamu.
Mwalimu, sikiza kwanza nikwambie. Wewe umetaja kwa Qur'ani, si ndio? Sasa umesema dini ya haki ni Waislamu, si ndio? Sasa toa kwa Biblia dini ya haki ni Uislamu.
Itoka katika Biblia ya kwamba dini ya haki Mpe mic.
Toa kwa Biblia ni Uislamu.
11:29. Ngoja naambiwa time hiyo.
Mathayo inasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe mic. Hayo ni maneno ya nani?
Mwalimu, mbona umetulia? Umenyamaza kwani
Sijanyamaza, mimi nimeuliza swali huku nijibu.
Mimi nafikiri unazuia makelele speaker microphone. Sasa sijasikia swali.
Arudie tena ile andiko.
Mathayo 11:29. Jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe maiki. Maneno ya nani?
Hiyo ni maneno ya Biblia kutoka kwa Yesu.
Kutoka kwa Yesu. Yesu unamwamini?
Yesu namwamini roho na kweli, kwa sababu alitumwa na baba yake ambaye anatuongoza vile tunavyotembea.
Kwa hivyo unamwamini Yesu?
Mimi namwamini Yesu kwa sababu
Kwa hivyo wewe ni Mkristo? Ngoja kidogo. Wewe ni Mkristo?
mimi ni Mkristo.
Oh, tunaona.
Sikiza nikwambie
Hii mzunguko yote ulikuwa unaficha kwamba wewe ni Mkristo. Sasa sikiza.
Sikiza.
Unamwamini Yesu?
Bwana Mike, mmepunguza sauti bwana.
Ni mai hiyo speaker ndio imebadilika.
Hakuna, ongeza sauti bwana.
Hiyo speaker ndio imepinduka huko.
Sasa sasa hii inaeleweka sasa.
Hakuna mtu amegusa huko, ni speaker ile ilikuwa imepinduka.
Ukiona kimeumana maiki inapungua sauti.
Sasa imeumana wapi?
Nakuuliza basari unajipeleka hivi.
We. Ndugu yangu. Unajua wewe nimekuangalia wewe sema wewe si Mkristo si Muislamu. Lakini nikakuangalia nikajua bwana nani? Mkristo.
Lakini
mwisho wa siku umekuja umekubali kwamba wewe ni Mkristo. Sasa nakuuliza.
Unajua kwa nini nimekuambia mimi ni Mkristo? Kwa sababu nimelelewa na Ukristo. Na sijai silimu.
Haujawahi silimu.
Lakini kwa vile niko huku, siendeki kanisani wala msikitini. Lazima nikuulize maneno kupitia imani.
Haya. Sasa hayo maneno wamesema ni ya Yesu. Yesu namwamini?
Yesu namwamini.
Anasema tujifunze kwa nani?
Kwa Mungu ambaye ni baba yake. Sasa mnapanga vile mtakata microphone.
Hapana, naambiwa time imeisha.
Kwa sababu ni kukuru kakara.
Nilikuwa naambiwa time imeisha.
Yaani huyu naye atufanye tufunge mic. Wewe bana.
Ndio maana tulisilimu. Mimi sitaki kwenda motoni na singependa mtu yote aende motoni ambaye anasikia sauti hii. Hebu Waislamu ni wangapi? Kwa ishara ya mkono. Ndugu zetu katika ubinadamu ambaye sio Muislamu lakini unajua kwamba wewe ni mwanadamu na uliumbwa Mwenyezi Mungu. Hebu kwa ishara ya mkono tu. Kwa ishara ya mkono. Ndugu yangu, wewe si Muislamu. Nasema asiyekuwa Muislamu. Vipi Mesha, karibu kiti. Leo Waislamu hakuna kiti hata moja huko. Nani mwingine? Karibu sana. Hebu ndugu yangu tusalamiane. Corona iliisha.
Corona iliisha, usijali. Alafu mimi nashangaa wakati wote tulikuwa tunasikia wagonjwa waletwe wapelekwe kwa pasta waombewe, lakini wakati wa corona mkaambiwa mvae mask, mtoe sadaka kwa M-Pesa na mkae nyumbani.
Hakuna vitu huko, usiorganize viti basi.
Yesu alikuwa ameenda wapi?
Meshak huyo ni Meshak si ana meza.
Karibu pale mezani, karibu tusalamiane.
Hawa watu hapo ndo wamechukua viti zilikuwa zimejaa.
Ulikuwa unapita tu, lakini Yesu anakupenda na alikuwa Muislamu na angependa uwe Muislamu.
Ikawekwa tu hapo. Wamejaza vitu wamechukua.
Unasemaje?
Wamejaza vitu wamechukua.
Hiyo haiwezekani hata kwa.
Kwa hivyo umekataa maneno ya Yesu.
Nimesema Yesu ananipenda, lakini siwezi silimu.
Ndio maana nakwambia Yesu anakupenda na alikuwa Muislamu na angependa uwe Muislamu kama yeye. Wewe unasema haiwezekani. Kwa hivyo humpendi Yesu.
Nampenda Yesu na sipendi kuwa Muislamu.
Oh, kwa hivyo maneno ya Yesu hupendi, lakini yeye mwenyewe unampenda.
Napenda Yesu na maneno yake, lakini sipendi maneno ya Uislamu.
Sasa Yesu alikuwa Muislamu, unakataaje maneno ya Yesu?
Nakataa Uislamu, sikatai Yesu.
Ndio nasema wewe ukikataa Uislamu, Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu. Sasa unakataaje Uislamu?
Haja niamuru kuwa Muislamu.
Hajakuamuru. Enda hapo kuonyesha kwa Biblia mahali Yesu anakuambia uwe Muislamu. Dakika moja tu alafu uende. Nilikuwa nataka usome na macho yako pale Yesu anakuambia uwe Muislamu. Alafu wewe utaenda. Yaani ukishaona tu Yesu penye amekwambia uwe Muislamu basi. Alafu endelee na safari yako. Nataka uone na macho yako kwa Biblia, sio kwa Qur'an.
Anakaa Waingo huyu, si akuja asalimiane huko.
Eh?
Waingo.
Hata hapa hapa isomwe. Msomaji,
Nipo. Wacha tumsomee.
hebu unapotaka kumsomea Sasaka, mguu imekataa, tafadhali.
Ndio.
Ningeendelea lakini Waislamu, huu mguu una matatizo yake. Inafaa nifanye operation, pesa hakuna, ndio maana naishi nao hivyo. Sasa kakuja. Muonyeshe huyu ndugu yetu anataka kujua penye Yesu anasema tuwe Waislamu. Ningemuonyesha lakini mguu umekataa. Najitahidi hapa na usiku nitashindwa kulala. Inshallah ikitulia nitarudi. Asalamu alaykum.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Poa poa, chukua kitu kalie, kwa lazima usimame. Kwani ukifanya dawa lazima usimame?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zetu katika binadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kaka, unasema unataka kuona wapi Yesu alikuwa Muislamu? Na usikimbie, anza penyewe.
Acha tuanzie penyewe. Haya, shika hivi tuanzie penyewe ndugu. Kuanzia penyewe inasema hivi: naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Naam. Naam. Na sisi kuna watu ni mashahidi wa uongo wa Mungu wa nini?
Angalia hapa Julius, usiseme uone, sawa?
Hey. Wapi?
Oh, anasema tuanzie
Moja.
moja.
Mpaka huku.
Tutafika tu hapo 18 unasema.
Ah, wewe.
Tutakuwa tunasoma
Hiyo sio gazeti.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Hiyo sio gazeti. Gazeti inasoma namna hiyo.
Hiyo ni barua.
Abigail.
Mbona unasoma barua nusu?
Haya. Twende. Nini? Ngoja kidogo.
Utasomaje barua nusu?
Nini maana ya full stop kwa barua?
Sikiza, wewe utasomaje paragraph moja na useme umemaliza hiyo barua?
Ngoja kidogo.
Barua imeandikwa ikiwa full, lazima tuisome ikiwa yote.
Biblia, ngoja kidogo. Twende polepole. Ehe, twende polepole.
Yes. Sasa kuanzia hapo 15 penyewe ndio hiyo barua inaanza.
Penyewe ni wapi? Ngoja. Walioandika Biblia, hebu kidogo, kidogo.
Sasa tukuje
Walioandika Biblia waliandika in numbers. Kwa nini waliweka namba?
ni kwa sababu si kuna sababu hiyo wewe unaijua.
Sasa sababu ndio hiyo.
Sikiza, sikiza, ngoja kwanza.
Sababu ndio hiyo. Haya, haya, enda, tosha, tosha, tosha.
Sikiza, sikiza. Ndugu zangu, ngoja kwanza.
Kama unataka kuongea nenda pale.
Tuongee mimi, usingoje pia mimi niongee.
Kama unataka kuongea nenda pale.
Naenda sijakataa, lakini sikiza kwanza.
Twende pale. Enda ukae pale. Ah, twende pale. Hii ni siasa sasa.
Hatuwezi elewana ikiwa umenisomea paragrafu moja alafu na nichallenge nayo.
Kidogo unatumia kidogo. Hebu tuelewane. Talk to me. Talk to me.
Yes.
Ongea na mimi.
Yeah.
Biblia imeandikwa na chapter na nini?
Na verse.
Kwa nini?
Kwa sababu hapo penye unataka ndio utaenda.
Aha.
Sasa hapo penye wewe umetaka pale pa kunichallenge.
Ah, sasa na wewe haya.
Wewe umetaka pale pa kujua.
Angalia kidogo. Sasa fanya hivi.
Umetaka pale pa kuchallenge.
Sasa wewe ungefanya hivi, mahali ambao unataka wewe na wewe patoe.
Waingo, mic imekuwa tamu.
Haya, twende kule.
Ndio nimesema
Mic
Haya, twende kule.
tuanzie
kuja tena.
Ni muoga.
Piga kofi kidogo, dakika 2 umalize aya yako alafu uende.
Haya, sawa.
Haya, sawa.
Haya.
Ameogopa lakini mic imekuwa tamu mpaka ameishika vizuri kama lollipop.
Msana. Haya. Asante. Ni mtu mzuri, anataka kujifunza, anataka kujua zaidi. Kwa hivyo Biblia imeandikwa na chapter na verse. Kwa ajili ukitaka point, enda kwa ile point yako. Unataka kusoma yote kama gazeti, your time nyumbani, soma, inaruhusiwa. Wala sio makosa. Lakini hapa hatuwezi kusoma kuanzia moja, Mathayo moja moja usome. Hauta understand. Na kwa mfano kuna andiko ukiitoa, story itaisha, ianze another story. Itakuwa hautaelewa. Kwa maana Biblia kuna story iko ndani ya Mathayo, inakatika unaikuta ndani ya Luka. Haya. Kuna mtu anataka kusilimu. Ngoja kidogo tusilimishe mtu wewe. Unasema hutaki Uislamu. Angalia mtu anasilimu mbele yako. Na wako wengi tu. Yaani wewe ni blackboard. Wewe ni blackboard. Ngoja, ule ni mwanafunzi, wewe ni blackboard, mimi ni mwalimu. Sasa mimi nakutumia wewe kufunza ule. Sasa ameelewa, anasilimu, unabaki pale because blackboard ikikosekana wanafunzi watasoma. Lazima blackboard ipatikane, mnasoma, mnaiacha pale, nyinyi mnaenda another class. Ama sivyo? Kwa hivyo tulia hapo, blackboard narudi kwako. Haya, mpe mic.
Haya, dada shika microphone.
Dada, habari yako?
Nzuri sana.
Wanakuita nani?
Ananitazoa.
Aha. Naona umekuja pale, kuna mtu amekuleta, unataka kuwa Muislamu ama?
Hapana, mimi nilisema mvua ikikaribia hivi ikiacha kunyesha, nitakuja hapa hapa nikuwe Mwislamu juu sina baba au mama na sina mtu wa kutegemea, au naenda makanisani tu na tu, nakaa tu huku mtaani nafanya venye nataka, au saa zingine najiuza nipate ni riziki ya kulala.
Naye. Ndio. Naam. Ndio. Ehe. Asante. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Subhanallah. Sasa umeamua kuacha hiyo.
Stori ni mingi. Ndio nimeamua kutumikia Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar. Subhanallah. La ilaha illa Allah. Haya, karibu sana katika Uislamu.
Ndio.
Uislamu dini ya kweli, dini ya Mungu, na ukiwa Muislamu unapata mafunzo ya Uislamu, na afadhali wewe Mwenyezi Mungu amekuguza ukajua hiyo njia ambayo unaipita ni njia mbaya, ukarudi nyuma.
Na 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 na
Na siku zote mwanadamu anapokosea, tumefundishwa katika Uislamu, unapomuita Mwenyezi Mungu kwa makosa uliyofanya, ukimuita mara moja, yeye Mwenyezi Mungu anakuitikia mara mbili.
ndio, ndio, ndio,
Yaani wewe ukikimbilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu nisamee, anakuitikia mara mbili. Maana yake umefanya vizuri kurudi kwa Mungu na kuomba msamaha kwa Mungu. Kwa pamoja eh?
ndio,
Haya, kusilimu ni maneno utakayasema baada yangu, sawa?
ndio.
Haya, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismillah lahi rahman rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Wa Mungu. Basi katika hayo maneno umekuwa wewe ni Muislamu. Karibu sana katika Uislamu.
Ndio,
Na kuanzia hapo ningekuomba dadangu, fanya bidii sana kuusoma Uislamu.
ndio,
Na kusoma Uislamu ni sisi wenyewe tutakupatia elimu.
ah,
Hautatoa shilingi, hautaambiwa lipa school fees.
ah,
Tuna madrasa yetu hapa hapa, utapelekwa uende uonyeshwe, uanze kusoma dini yako, uelewe dini yako.
ndio, ah, ndio,
Uislamu ni kusoma, Uislamu sio jina.
ah,
Ukishasilimu inanifuata ni kutaka kujua dini yako inasema nini. Kwa hivyo na sisi walimu wako, madrasa ipo, ni wakati wako tu ukipatikana na kuja kusoma. Tuko pamoja?
ndio,
Kwa hivyo kuanzia leo hiyo biashara yote ulikuwa unafanya unaachana naye. Ni biashara chafu ambaye Mungu aridhiki nayo.
ndio,
Umerudi kwa Mwenyezi Mungu, na kama ulivyoamua kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi fuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na ufuate dini ya Mungu.
ndio,
Pamoja.
Haya, karibu sana. Jina gani ambayo ungependa katika Uislamu?
Mi jina yenye naweza penda sana ni Hodan.
All time.
Hodan.
Aya, mashallah.
Hiyo ni jina nzuri.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haya, Odhan.
Yeah.
Hiyo ni jina ya kule kwetu nyumbani huko. Haya, karibu sana Odhan katika Uislamu. Hawa wote wako hapa ni mandugu zako katika Uislamu.
Ndio.
Tuko pamoja eh? Hawa ni mandugu zako katika Uislamu. Kwa hivyo tuko wengi.
Ah,
Na jambo yote, mambo ya kidunia, kinini, kidini, tutasaidiana kwa uwezo ambaye Mungu atatuwezesha. Tuko pamoja Odhan?
ndio.
Haya, chukua mic hapo karibu. Haya. Naomba ako wapi ustadhi
Nani? Sijui mshughulikie kumwandika na nini.
achukue detail hizo za msichana.
Nani anasaidia huyu kuchukua?
Na kuna mwalimu anakuja. Asubiri kidogo. Angepatiwa kiti pale nyuma kidogo hapo. Hiyo kiti yake awekewe hapo nyuma kidogo. Pale. Mwekee hiyo kiti yake pale, msomaji. Mwekee pale nyuma kidogo inshallah. Asubiri hapo kidogo, ustadhi anakuja. Asiondoke. Wacha akae hapo, angojee ustadhi aweze kuzungumza, ajue anapatikana saa ngapi na wapi kwa ajili ya kupelekwa aone classes, aone madrasa iko wapi, aanze kusoma dini.
Bashir, chukua details.
Waislamu ni mtihani mkubwa, huu ni mtihani mkubwa na ni mtihani kwetu pia. Mtu amekuja kuambia hii ndio biashara yangu, lakini nimeamua kuacha nifuate Uislamu. Sasa hapo ni masuhulia tumechukua. Hapo ni masuhulia tumechukua. Masuhulia gani? Kwamba huyu mtu amejigundua kwamba nilikuwa katika njia mbaya, saa hii nimerudi. Amerudi katika dini, hajui chochote, hajui chochote, hajui sala ni nini, hajui dini hata kidogo. Kwa hivyo kitu gani ambacho pale ni sisi tunachukua responsibility ya kumfundisha dini mpaka ajue dini, na kama atakimbia na aende, kwa sababu sisi hatujampatia dini, sisi ni masuhulia mbele ya Allah, tutaulizwa mbona huyu hamkumfunza dini? Hiyo ni jukumu letu Waislamu. Kwa hivyo ndio kila siku mnaambiwa hapa kuna madrasa, kuna mwalimu, kuna kadha, kuna kadha, mnaambiwa toa 500, toa 200. Muislamu sasa kama ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa, kwa sababu sisi kama madai tumechukua jukumu la kuwafunza watu dini, lakini sisi peke yetu hatuwezi, ni mpaka tushirikiane, tupatikane itisam, dawa ishikiane Waislamu sisi wote tufanye dawa kama Waislamu sisi wote, kwa maana kila mtu anataka janna, kila mtu anataka janna, na kuipata hiyo janna ni kuipigania kwa sala, kwa khairati zote, na tuna mtihani mkubwa. Na naomba tusongee kidogo, hiyo gari itoke. Baadaye itakuwa namna gani? Nini sasa? Anaambiwa sali, anasema hii mambo ya kusali, kuamka nini, mnaharibia watu usingizi, wacheni bana, wacheni watu wapumzike. Sasa huyo mama ametuambia, mimi nimetoka Australia, nimeishi kule miaka yangu yote. Hiyo grupu ni kubwa na ni almost miaka ngapi? Kuanzia 27 years, 25 years, ni group ya watu 300. Hapa tufungulie kwa WhatsApp huyo kijana atuambia hao wote ni wanachama, wanasema hakuna Mungu. Hao wamezaliwa kule, wajapelekwa Dux, wajapelekwa madrasa, hakuna kitu wanakijua. Tumetoka huko Pangani sasa hivi kufanya dawa, na kesho tutakuwa kule tena tukifanya na yeye, lakini mahali ambayo tumemfikia saa hii ameanza kuona kweli kuna Mungu. Yaani tu hatumfunzi dini, kwanza Mungu yuko, ajue Mungu yuko, alafu ndio baadaye mambo mengine ifuate. Subhanallah maliki nasi. Mkiambiwa masala kwenda Amerika si makosa kwenda kutafuta riziki, lakini wale wazungu wako na mambo yao.
Ustaz, atangoja tu mwalimu kama mwalimu atakuja, cause hata ana namba ya simu hajanipea ana nini.
Jiulize kwa nini, mbona wa Sudanese kila siku wanapigana, lakini wao wapatiwi through pass ya kwenda Amerika kila wakati.
Na mwalimu atakuja kweli?
Ustaz Salim anaweza onekana, lakini Majidi ameenda Westlands.
Lakini sisi Waislamu tunapatiwa nafasi ya green line haraka, green card haraka.
Majaenda Westlands.
Kwa sababu gani? Si kwamba hawana akili, wanajua wewe mzee utaenda kule, wewe mama utaenda kule, wewe huwezi kuacha dini, mama hawezi kuacha dini, lakini mtoto ya mtoto yako ndio target.
Basi tutaongea naye, asipokuja aje kesho. Kwa hiyo detail imechukua imetosha.
Wewe baba hakuna shida, wewe baki na Uislamu, sali. Hata enda Amerika, jenga msikiti, utapatiwa. Jengeni msikiti.
Mashallah, Waislamu ni wengi, lakini wale watoto ndio target, na wamepatikana na wameenda. Tuko na historia tunajua. Kwa hivyo wale jamaa wana mpango ambao wako naye through media. Media inaharibu watoto. Anabaki pia mtoto ni Muislamu, hajaacha Uislamu, lakini imani hakuna. Imani hakuna. Ndio mahali ambayo tumefikia sasa. Ni mtihani mkubwa mahali ambayo tuko, tunafaa kuchukua tahadhari Waislamu. Ukiangalia mahali unapoelekea, ushakuwa mzee, una family, watoto wako, unajiuliza, je, saa hii niko hai, nikikufa nyumba yangu nimeacha namna gani? Mimi nikiondoka duniani mtoto wangu nimemwacha namna gani? Unaposoma Qur'an lazima usome Qur'an na usingatie. Ndani ya Qur'an kuna sura inaitwa Suratul Luqman. Luqman sio nabii, hakuwa nabii, sio mtume, lakini ndani ya Qur'an amepatikana. Amepatikana sifa gani?
Anajiita
Sifa za watu wema wenye kuwauzia watoto wao njia baada yao, washike njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura nzima imeita sura yake, na nasaha imepeanwa.
sio shida, sio hiyo, unanielewa?
Mzee Luqman anampatia nasaha mtoto wake, baada ya mimi, wewe mtoto wangu unashika dini gani?
Hatujaenda kushindana, tumeenda kumrudisha.
Utaabudu nani?
Sasa sikiza, ukimwambia anakurubia kwamba hakuna Mungu, ni yeye ndo anaongea, yeye ndo anatuhubiria.
Lakini sisi leo nasaha yetu, unapoondoka unamwambia kuna nyumba nimenunua Eastleigh, hiyo nyumba ni ya brother yako anaishi South Africa.
You get my point? Hatujaenda sisi atuhubirie kwamba hakuna Mungu.
Kuna nyumba nimenunua Mombasa, hiyo nyumba ni ya sister yako. Hiyo ndio kitu ambayo tunaacha. Tunaacha urithi, lakini dini hata hatuna habari.
Hatujaenda.
Ndio mahali ambayo tumefikia. Waislamu sisi ni masuhulia kuhusu dini ya Allah, na Mtume kafanya da'wa, amefikisha ujumbe na akaondoka. Maswahaba akafikisha wakaondoka. Sasa jukumu ni letu sisi kama Waislamu. Sisi ndio Waislamu na sisi ndio wenyewe. Sisi nafaa tupeleke da'wa, lakini leo tunapewa da'wa na wasiokuwa Waislamu mpaka tunakuwa affected. Wasiokuwa Waislamu wanatupiga dawa mpaka tunakuwa affected na dawa yao.
Nielewe, unajua atheist mwenye amezama atheist mwenye amezama ni sawa, yule hiyo atheist yenyewe hana habari nayo.
Ndio mahali ambayo tumefikia. Usiende Amerika, kuja hapa Kenya. Ni Waislamu wangapi kama kuna mpira, kuna ball inachezwa, Waislamu wangapi wanakosa sala? Sala, Waislamu wangapi wanakosa ibada ya sala kwa ajili ya mpira? Football. Wacha Amerika, tuko ni mbali. Wacha sijui wapi huko ni mbali. Hapa kwetu Kenya, Nairobi, wangapi unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, lakini timu inaendelea kucheza pale, wanasema sala iko tu inshallah.
Mwanzo unajua ameenda dau leo siku mbili naenda ya kwanza ni yeye peke yake ameongea, nimsikize nijue amezama how deep au nini.
Wanataka kuangalia mpaka game ishe.
Arguments zake ni zile zenye hata mtu anaweza chukua hapa kwa muhadhara alafu atake aende kuweka mada mahali yenye unaweza kupeana within 2 seconds, anatoa hoja alafu hawezi stand for it.
Toka huko tumeingia mpaka beti. Beti kamari hiyo ambayo ni haramu.
Unanielewa?
Waislamu ni haramu ile, beti ni haramu, ni kamari ile, poka ile mnacheza.
Jana ikawa tukawa na kaka yake, najaribu kuargue naye, nione huyu yuko deep kwa hii kitu.
Unaanza kutabiri, unatoa game pale, unaambiwa chagua hii na hii itacheza, alafu wewe unaanza kusema hii ndio itashinda.
Sasa baada ya kugundua huyu jamaa huko hayuko, huko hayuko, unaona ikabidi niende tu kumpiga mwenyewe. Ndio akaanza kusema ati oh, sasa mbona hao huwa waniamini?
Umejuaje?
Sasa na blame mpaka jamaa zake.
Hii ni khaibu, khaibu ni Allah.
Iko timamu?
Unaanza kubeti saa ile game ni ya saa 10.
Alikuwa hapa.
Saa 10 haijachezwa, umejuaje kwamba hii timu itacheza? Ati wewe ni pro, wewe ni professor, unajua michezo, unapanga wenyewe.
Yeye anasema mimi si leo, yes, sikiza confession yake. Baada ya kwanza kumpiga, kwa hiyo agundua hajazama popote, kaanza kumwambia kuhusu Mungu na nini.
Tumehifadhi mpira, tumewajua mpaka wachezaji, mpaka mshahara yao, mpaka gari ambayo player anaendesha unajua ni ya pesa kiasi gani, ile nyumba ambayo anaishi unajua ni ya what pesa kiasi gani.
Kuambia mbona hao waniamini? Kazi yao tu kuniambia kusali, waniambia kusali kwa nini? Yaani sema sikia, ni mtu ambaye hajasikia, hajaambiwa. Wale waliassume tu kwa sababu mjomba wake ameishi naye ni atheist basi.
Subhanallah. Lakini tuulizane hapa, masahaba 10 waliobashiriwa janna, majina yao tasikia Umar sawa, Abubakar sawa, yani ikishafika wale wanne wametoka, anza hapo kwenda za juu, hakuna hiyo inaishianga hapo, because hatu mwazoea katika hutuba, hatu mwazoea katika hutuba wanatajwa, lakini kuanzia hapo kwenda huko hatujui.
Wakamwacha hivyo. Sasa ile kumwambia, tukampatia Qur'an na muonyesha hapa na hapa. Sema kwani hii kitu ilikuwa lazima mje hao wangeweza kuniambia mpaka mama yake kaanza kujuta. Sema kwa hivyo sisi ndio tulikuwa tunamfake. Unanielewa? Ni mtu hajazama kabisa. Mwisho akaniambia nimwandikie ile maaya yenye zinaongea kuhusu Mungu, kuhusu Uislamu na nini, nimwachie na tafsiri ya Qur'ani apitie pitie, alafu kesho apumzike.
Sasa wewe unakuwaje player yuko out, ako nje ya nchi, hata sio Mwafrika, lakini unajua ako na mke wake jina yake, watoto wake unawajua, nyumba yake unaijua ni pesa ngapi, gari anaendesha na analipwa pesa ngapi, na baada ya miaka 2 atanunuliwa na klabu gani?
Na atheist hana hiyo time, akwambia nipatie nifanye research. Yeye ni atheist kwa hiyo yeye hajazama.
Unasikia tutamnunua, na wewe mwenyewe hujakula lunch. Hapo ndio kusikia namna hiyo. Huyo tutamnunua sisi bana, sisi ndio wenyewe Red Devils, ndio sisi tutamnunua. Wakati huna pesa hata credit, hauna chakula lunch, hauna chochote. Ndio mahali ambapo tumefika. Nini imefikia hapo? Ni dawa ya makufar through media.
Ili media tumeiangalia imetuaffect.
Wamefika to the point wao wanajiita agnostic, na ndio Waislamu wengi wanaingia kwenye hiyo group.
Akili zetu zimechukuliwa, tumeondoka.
Wao
Dini tumeweka pembeni. Kama Muislamu ako tayari kabisa kupigana ndugu yake kwa ajili ya mpira, lakini ukasikia kuna mtu amemtukana mtume pale, hata mtume alitukanwa bwana, akiwa duniani alitukanwa.
yani hawajui kama Mungu yupo ama hayupo, kwa sababu elimu yao mahali imewafikisha mwisho na hawezi kumuona. Lakini kufika pale kwa sababu hawana evidence kwamba kuna Mungu, haimaanishi kwamba hakuna evidence kwamba kuna Mungu.
Lakini mtu atukane timu yako, vita, mnakosana, salamu alaikum, peleka salamu yako huko.
Hiyo ndio challenge yao ambao yaani, kwa sababu hakuna evidence kwamba kuna Mungu haimaanishi kwamba hiyo evidence kwamba hakuna Mungu.
Salamu ya Kiislamu, wakati unatoa salamu ni ajili Muislamu unapata nini? Ni dawa ya makufari kwa media imetuaffect. Sasa kama sisi ambaye tuko na akili imetuaffect, je, mtoto wa mtoto yako miaka 30 ambaye inaikuja nyuma itakuwa namna gani?
So wako njia panda, hawasemi kuna Mungu wala hawasemi hakuna Mungu, wako katikati.
Maisha itakuwa namna gani? Familia yetu wataishi namna gani? Hiyo ndio kitu ya kujiuliza.
Sasa atheist
Ni mtihani mkubwa, tuko juu ya mtihani mkubwa Waislamu, tuchukue tahadhari kwa jambo kama hili ambayo tuko nalo, kwa sababu wale jamaa zetu hawalali usiku na mchana.
ni baadhi ya hawa scientist ama hawa jamaa knowledge wamechukua kuunda dini inaitwa atheist.
Na ndani ya Qur'ani kuna aya Mungu amezungumza katika Suratul Baqara, aya yake ni ya 120, 120.
Dini kabisa inafaa kuwa mtu asikuwe na dini, lakini yao sasa ni dini. Unaona wako na group wanajikusanya, yani hiyo ni congregation.
Hata Kenya kuna
Anasema hawatakuwa radhi Mayahudi na Nasara mpaka sisi tufuate mila yao,
Unaona sasa, kwa hivyo hiyo congregation sasa inakuwa ni dini wao, wanakuwa mpaka wana preach. Kuna jamaa mmoja anaitwa Darwin, Darwin ndio mwanzilishi wao, wanapata Darwin Dawkins Mwingereza, ana preach ana ile mpaka
mpaka sisi tufuate mila yao. Utakuwa Muislamu lakini mila ni ya kikafiri na kinasara. Leo angalia sisi Waislamu, siende mbali, hapa Eastleigh, harusi ya Muislamu, harusi ya Muislamu na harusi ya Mkristo is the same, tofauti hakuna.
ile passion, unaona. Lakini sasa wale wanafika mahali wanaambiwa sawa, tunachukua kitambaa uondoke.
Kule ni mziki, huku ni mziki.
Unaelewa?
Harusi bila mziki inaambiwa
Sasa Darwin akamwambia yule jamaa, yule kitambaa nimeweka hapa,
harusi gani hiyo? Watu watumia 300,000, half million kwa harusi, wakati Mtume asema sunna, harusi yenye kutumia pesa kidogo, Mungu anatia baraka ndani yake.
hakuna mtu ameiweka hapa, anaanza kubishana na wewe bana, imeletwa na nani? Umemwona wewe ameleta?
Natumia half million, after 2 months nasikia harusi imevunjika,
Nikaja piga piga piga,
umekuwa bachelor tena. Hii pesa yote ni ya nini?
tafuta na knowledge yako yote, mtu ameleta
Kwa maana tumeweka haramu katika halali. Tunaweka watu wanacheza mziki pale, ile ni ibada, mnashikanisha watu wawili wakuja kuzaa kizazi kizuri pale.
pinga maanake mtele contradict nini? Kwa hivyo kwa sababu hakuna ushahidi kwamba mtu ameleta hapa, haimaanishi kwamba haijaletwa.
Ndio sehemu watu wanakunywa khamra, wanapata madhambi, wanafanya hivi, wanacheza kitu ambaye si katika Uislamu. Hiyo ni mila ya Kinasara, sio mila yetu.
Yeye mwenyewe anakwambia hivyo. Hivyo hivyo sasa inaenda dunia, wanachuoni hakuna proof kwamba hakuna mtu ameileta, hakuna kwamba unaona, wao wanaita dini sasa.
Lakini sasa Mungu ashasema hawatakuwa radhi Manasara mpaka sisi tufuate mila yao. Pole pole tu, pole pole tu, na tumechukua. Leo kama wewe ni ustadhi wa madrasa ama ni imamu wa msikiti, kupatiwa mke ni mtihani.
Dini zote, hiyo ni Uislamu, hiyo ni Ukristo, hiyo ni nini, hawataki kutambua, zote ni sawa kwao.
Imamu au maalimu wa duks, unaenda umekuja kuoa maghali Abdullahi wa nataka nini?
Na unamuuliza mtu huyo atheist, kulala na mama
Nataka kuoa huko. Unafanya kazi gani?
ni mbaya
Yani maalimu wa duksa.
ama kulala na mama na so naambia
Yeah. Ukishasikia namna hiyo anza kutia question mark.
kwamba ni mbaya. Nakwambia ni mbaya, ametoa wapi kwamba hiyo ni mbaya?
Maana sasa utapatia mtoto wetu chokaa? Hauna chochote bana. Lakini anakuja mtu ambaye ni fisadi, mtu ambaye ni taruku swala, anajulikana haswali, lakini amekuja dunia yuko sawa, ameweka Prado V8 hapo nje.
Sijui kama unanielewa. Atheist hawana mahali ya kushikilia, lakini mtu mnoma ni agnostic. Huyo ni msomi na anaona kuna dalili, kuna Mungu.
Lakini naambiwa Sheikh, huyu hasali, hatumuone msikitini bana, ni jirani yetu, lakini hatumuone akisali.
Unajua kila mtu duniani huwa mtu anasema hakuna Mungu, pesa wamedanganywa, wamefanya nini.
Tafanya dua, atasali inshallah.
Alafu kuwa Msomali,
Lakini patia msichana. Kwa sababu gani? Kuna manufaa inaonekana. Hapa ndio sehemu ambayo tumefikia sisi, tunaangalia dunia, tuangalia akhera.
kama hivi wamechanganyikiwa Somali mbaya,
Hapo ndio mtihani ambayo tuko naye, na ni mtihani ambao umetuangusha, ni mtihani ambao tumeanguka.
huko nyumbani mtoto anafanya nini maisha
Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah, na afahamishe familia zetu inshallah, na aongoze watoto wetu katika dini inshallah.
huko shuleni kurudi nyumbani.
Ni mtihani mkubwa.
Sasa watu wamekuwa depressed,
Naona kuna Joseph amefika, kuna my brother pale amefika.
watu wanakuwa depressed.
Hebu mpatie mic. Wa kwanza alikuwa ni huyu hapa. Mambo vipi?
Poa sana.
Hebu nikumbushe jina.
Meshaki.
Meshak. Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie nyumbani. Haya, mpe Joseph. Haya, namna gani?
Kwa salama.
Uko mzima?
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie nyumbani
Niko nyumbani.
kabisa eh?
Naam.
Asante. Sema bismi. Joseph, kuwa Muislamu. Wallahi tunakupenda.
Niseme nini?
Kuwa Muislamu.
Hapa Kenya tunaongea Kiswahili. Sasa ukiniambia sema bismi, sasa bismi nitasemaje?
Haya, sawa. Kiarabu achana. Sema nimekubali kwa moyo.
Mimi nilikubali kitambo kwa moyo.
Alirudia sasa baada yangu. Rudia baada yangu.
Nilikubali kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante. Yeah?
Nilikubali kitambo Mungu ni mmoja, anaitwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ambaye ampe mic.
Mungu mmoja. Wewe unakubali?
Haya, mpe mic huyo.
Wewe unakubali? Sema nakubali Mungu ni Baba.
Haya. Waislamu, inna lillahi. Yaani hapo tayari ashachanganyikiwa. Mungu ni moja ambaye kuna baba na mwana. Sasa ni moja tena. Haiku ni moja tena. Kwa maana mwana hawezi kuwa ni baba na baba hawezi kuwa ni mwana. Hao ni watu wawili tofauti na kuna roho ndani. Zamani ilikuwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mama. Walipoona hii Mungu Mama haingii kwa akili, wakatoa Mungu Mama, wakaweka Mungu Roho. Mungu Mama yuko, unakataa? Unapinga nikutolee? Unapinga nitoe?
Katika imani ambayo ni ya Biblia, ambayo Yesu mwenyewe anatuagiza, inasema hivi katika Mathayo 28:19.
Nimeuliza swali. Unakataa kwamba hakuna Mungu Mama?
Katika Biblia kumetajwa Mungu mwanamke ambaye anaitwa Artemi.
Sio Mungu mwanamke.
Hakuwa anaabudiwa. Ngoja.
Nauliza hivi, Mungu mwanamke yuko ama hakuna?
Umesema Mungu mama.
Yuko.
Sasa mama sio mwanamke yote ni mama. Sasa wewe ningependa unipatie mahali Mungu mama ametajwa.
Ampe huyo sasa.
Sio ati mwanamke yote anaitwa mama.
Ampe sasa, ampe mic.
Nipatie Mungu mama ametajwa wapi?
Mpe mic.
Kama hauwezi au mkora.
Mpe mic. Yaani anasema Mungu mama hakuna.
Mungu mama, Mungu mama.
Ngoja, Mungu mama hakuna, lakini Mungu mwanamke yuko. Kwani mwanamke ndio nani? Amechanganyikiwa. 19:27 Matendo ya Mitume. Twende. Si mwanamke ndio mama. Ukimwita mwanamke mama kwani kuna makosa gani? Si ndio moja. Ingekuwa ni mwanaume ingeeleweka. Lakini sasa ni pale pale tu. Jenda ni ile ile moja. Wewe namna gani bwana? Twende. 19:27 Matendo ya Mitume.
19:27 Matendo ya Mitume mwalimu
Ilikuwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mama. Wakaondoa Mungu Mama, wakaweka Roho Mtakatifu, lakini kwa Biblia wakasahau kutoa. Kwa Mungu Mama yuko. Twende.
inasema mwalimu, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu,
Now. Yaani kuna watu wanadharau tu Mungu Mama.
bali na hekalu la Mungu mke
Tena huyo Mungu ako na hekalu, hekalu la Mungu mke.
aliye mkuu
Tena huyo Mungu tunaambiwa sio mdogo mdogo, ni Mungu mkuu jina yake.
Artemi.
Sasa kwani mwanamke si mama? Ushindwe katika jina langu. Hebu Waislamu tuko wangapi? Kabla nichukue, ilikuwa na mchangamsha tu kidogo Joseph, tuweke chini. Kabla nichukue swali. Mama Mkikuyu Muislamu mashallah, akaenda akafanya procedure zote, akapatiwa na nini, akaoa, akachukua mzigo akapeleka nyumbani. Hata kufika nyumbani, kanzu huko, kilemba huko, kofia huko, anapata raha bana, atabaruku. Ye kila kitu ashamaliza, anamwambia mwenzake, nakuaje? Anambia mimi nishamaliza pia mimi. Namwambia hii vest imebakia, hii vest black si utoe. Ni ya nini? Anambia mimi niko tayari mimi hapa. Yule jamaa akaangalia, mbona elewi elewi. Kwenda kushika mkono hivi, anashika nyama yake mwenyewe. Ah! Kumbe ile vest inaonekana sio vest, amepaka mafuta, mkono umekuwa white, yani nyeupe, uso nyeupe, miguu nyeupe, lakini hapa katikati hivi ni black, ile rangi yake kawaida ndio imebaki hapo hapo. Anamwambia hii vest umebakisha nini, si utoe? Anamwambia mimi nishamaliza hivi. Nikamwambia tafadhali chukua bagi yako kwenu. Mimi nilikuwa nataka kuoa mwanamke mweupe, sasa balaa gani nyumbani kwenu? Ni hatari sana. Kwa hivyo mwanamke siwe namna hiyo. Biblia imeelezea na Qur'an imeelezea. Maliza andiko mwalimu wangu.
Andiko limekwisha hilo.
Ijaisha bado, si kwa kusuka nywele.
Aya, tuendelee.
Now.
Si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema,
Ehe. Ndiyo. Mbali mwanamke awe ni mtu mzuri kwa matendo mazuri.
kama ipasavyo wanawake wenye kukiri uchaji Mungu.
Maliza, namalizia huyo Joseph amekaa hapo, mwalimu wake asikie anakatazwa. Biblia inasemaje?
Yusufu, sikiliza Yusufu hapa.
Hiyo ni ya Yusufu yake, nishamaliza yako hiyo Joseph.
Hii yako Yusufu sasa.
Twende.
Endelea kusema, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Simpe mwanamke ruhusa kufanyaje?
Ya kufundisha.
Ni mapasta wanawake leo wamejaa wajajaa.
Wako wengi sana.
Kama huyu Joseph.
Pasta wake mwanamke, Biblia imekataa na unafuata Biblia.
Yusufu
Biblia gani hiyo?
wajua Yusufu.
Waislamu, kwa ajili ya wakati insha Allah taala, naona time pale imenikaribia, imebaki kama some minutes, tupate time ya kwenda kutawadha insha Allah taala mpaka siku ya kesho. Muhadhara utaendelea vizuri, tupate time ya kwenda kutawadha, tungojee futari insha Allah, tuweze kujumuika pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.